Ni Jumatano ya Aprili 20 mwaka 2016. Jina langu naitwa Asia Gamba, ndiye ambaye nitakujuza yaliyojiri kwenye magazeti siku hii ya leo. Na miongoni mwa magazeti ambayo nitapata kukujuza ni gazeti la Jambo Leo, Sauti ya Jamii, gazeti la Majira, gazeti Huru la kila siku, Uhuru ukweli daima, Habari Leo, Tanzania Daima, Sauti ya Watu, Mwananchi, gazeti la Nipashe, Mwanga wa Jamii, pamoja na gazeti la The Citizen lililoandikwa kwa lugha ya Kiingereza. Nikianza na gazeti la Jambo Leo ukurasa wa mbele, mkurugenzi wa jiji Kabwe atumbuliwa, ndivyo inavyoonekana hivyo. Mnataka nifanyeje mtumbue, ndivyo inavyoonekana hivyo katika ukurasa huu wa mbele. Lakini ukiachana habari hiyo, rais abatiza daraja la Kigamboni. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 5. Ulugumi ya waita polisi bungeni Dodoma. Shambulizi la ua 28 Kabul. Habari hii ipo katika ukurasa huu wa mbele gazeti la Jambo Leo, Sauti ya Jamii. Kurasa zake za ndani, ukurasa wa 3, UVCCM Arusha yamsimamisha kamanda. Lakini mikesha ya Mwenge hatarini kupigwa marufuku shuleni. Habari hii inatoka Morogoro. Lakini Rais Magufuli amsafisha Dr. Dau. Ukurasa huu wa 3 kuna picha inamuonesha aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa shirika la NSSF Dr. Ramadhan Dau akifurahia jambo na Rais John Magufuli kwenye uzinduzi rasmi wa daraja la Kigamboni Dar es Salaam jana. Ukurasa wa pili, serikali ya kamata Tanzanite ya bilioni 2. Lakini kuna picha inamuonyesha mbunge wa jimbo la Kilolo Venansi Mwamoto na mbunge wa jimbo la Iringa mjini mchungaji Peter Msigwa wakimpongeza mbunge wa viti maalumu mkoa wa Iringa CCM Ritta Kabati baada ya kuapishwa mjini Dodoma jana. Wabunge waipania bajeti ya serikali, lakini Msigwa amkumbuka JK vipindi vya bunge. Ukurasa wa 4, mkurugenzi wa jiji la Dar atumbuliwa. Habari hii mtazamaji inapatikana katika ukurasa wa 4, lakini pia inaendelea katika ukurasa wa 5. Hayo ndio yaliyojiri katika gazeti hili la Jambo Leo, Sauti ya Jamii, katika baadhi ya kurasa zake za ndani. Majira ya gazeti huru la kila siku lenyewe laandika Magufuli yatumbua jipu jukwaani Dar, amsimamisha kazi mkurugenzi wa jiji, aagiza achunguzwe. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4. Lakini ni daraja la heshima asema Magufuli. Sakata la Akasia sasa kutinga bungeni. Tuhuma za kampuni ya Mwiba zipo kisiasa wasema wananchi. Hili ni gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku katika ukurasa wake wa mbele. Kurasa zake za ndani, ukurasa wa pili, Simiyu wasimulia mateso uzazi wa mpango. Lakini DD Kahama asikitishwa na vitendo vya ufisadi. Ukurasa wa 3, tuhuma za Mwiba Holding za kisiasa wasema wananchi. Vyama vya siasa taasisi za tunukiwa vyeti neki. Mwalimu adaiwa kumbaka mwanafunzi wake. Lakini ukurasa wa 3 kuna habari picha inamuonesha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa na Spika wa Bunge Job Ndugai wakizungumza na mbunge wa viti maalumu Riziki Lulinda katika viwanja vya Bunge mjini Dodoma jana. Ukurasa wa 4 ni daraja la heshima asema Magufuli. Habari hii inatoka ukurasa wa kwanza. Lakini ukurasa wa 5, tumekamata kodi kwenye malipo ya RSS yasema Symbion. Serikali yajipanga kusaidia wajasiriamali, ni kutoka Mwanza. Na ukiachana habari hiyo, Airtel yatoa mafunzo ya ujasiriamali kwa vijana 300. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, ndio yaliyojiri katika baadhi ya kurasa zake za ndani. Uhuru ukweli daima lenyewe ukurasa wa mbele la pambwa na habari inayosema JPM amtumbua jipu mkurugenzi wa jiji Dar, azindua rasmi daraja la Kigamboni na kupendekeza liitwe Nyerere, amfagilia Dr. Dau kwa kazi nzuri aliyoifanya akiwa mkurugenzi NSSF. Kuna picha inamuonyesha Rais Dr. John Magufuli na mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Maendeleo ya Miundombinu Profesa Norman Sigalla wakizindua daraja la Kigamboni Dar es Salaam jana, akiongozana na naibu waziri wa ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge, kazi, ajira, vijana na walemavu Anthony Mavunde. Ukiachana habari picha hiyo, uwanja wa ndege Mbeya wauzwa. Gazeti la Uhuru ukweli daima.
Kurasa zake za ndani, ukurasa wa pili, utaratibu mpya wa matangazo ya bunge kurekodiwa wazua utata, lakini Tanzanite kuuzwa kwa mnada, vijana watakiwa kutojisahau. Ni habari kutoka Makete. Ukurasa wa tatu, UVCCM yaishukia TAMISEMI ni kutoka Babati, wafanyabiashara watakiwa kuchangamkia soko EAC. Uchaguzi ulikuwa huru na wa haki, yasema NEC. Operation kamata wahamiaji haramu kizungumkuti. Ukurasa wa 4, uwanja wa ndege Mbeya wauzwa, lakini kamanda UVCCM Arumeru atimuliwa. Lakini JPM amtumbua mkurugenzi wa jiji. Ukurasa wa 5, maelfu ya wakimbizi hawajapewa uraia. Kigoma yatumia shilingi milioni 660 kwa jenereta. Kituo cha afya kujengwa Kivule. Serikali kununua ndege mpya 2. Wizara ya Muungano kufanya kazi bila ubaguzi, asema Mpina. Ni katika baadhi ya kurasa za ndani gazeti la Uhuru. Habari Leo nalo laandika Magufuli azindua daraja la Nyerere ni Kigamboni, apendekeza liitwe hivyo kuanzia sasa. Ni kumwenzi baba wa taifa Nyerere kwa kazi nzuri, awataka Watanzania wajivunie vitu vya kwao. Kuna picha inamuonyesha Rais John Magufuli akikata utepe kufungua rasmi daraja la Kigamboni pamoja na viongozi wengine wa serikali na mashirika ya kimataifa Dar es Salaam jana. Amtumbua mkurugenzi wa jiji Dar ni kutokana na ufisadi Ubungo maegesho. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4. Bunge la jadili taarifa ya mkataba wa Lugumi. Serikali yapiga marufuku mifuko ya plastiki. Ni gazeti la Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele. Kurasa zake za ndani, ukurasa wa pili, Magufuli azindua daraja la Nyerere, lakini ukurasa wa tatu, Tanzanite ilivyonaswa Kia ya bilioni 2.5 kuuzwa kwa mnada. Ni habari kutoka Arusha. Serikali yapiga marufuku uzalishaji mifuko ya plastiki. Waziri mkuu kuongoza maziko ya Askofu Isuja. Ni habari kutoka Dodoma. Ukurasa wa 4, Rais amtumbua mkurugenzi wa jiji Darajani. Habari hii mtazamaji, ni karibia magazeti yote imeandika hivyo. Lakini bunge la jadili taarifa ya mkataba wa Lugumi. Ukurasa wa 5, NEC ya wakabidhi vyeti 30 vya shukrani. Aliumba kuzikwa Mahenge, lakini wahariri waombwa kusaidia mzee kwanza. Ni gazeti la Habari Leo katika baadhi ya kurasa zake za ndani. Sauti ya Watu Tanzania Daima lenye laandika Lugumi ya pasuka bungeni. IGP, katibu mkuu mambo ya ndani waitwa mbele ya kamati ya PAC leo. Lakini ukiachana habari hiyo, Lugumi na Kisena kipimo kwa rais wetu, nitumbue nisitumbue, asema JPM. Ni habari ambayo imeandikwa katika mfumo wa swali. Lakini pia ukiachana habari hiyo, kuna picha inamuonyesha Rais John Magufuli akifungua kitambaa kuashiria uzinduzi wa daraja la Kigamboni wakati wa hafla ya uzinduzi rasmi iliyofanyika jijini Dar es Salaam jana. Hili ni gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, katika ukurasa wake wa mbele. Kurasa zake za ndani, ukurasa wa pili ni habari kutoka ukurasa wa kwanza, lakini tuhuma za Kabwe ndivyo inavyoonekana hivyo. Ukurasa wa tatu, aliitwe daraja la Nyerere asema Magufuli. Ukurasa wa 4, Lugumi ya pasuka bungeni ni habari kutoka Dodoma. Ukurasa huu wa 4 kuna habari picha inaonyesha maofisa wa usalama wakimdhibiti mtu aliyejitokeza katikati ya umati wa watu na kutaka kumpa barua Rais John Magufuli wakati wa uzinduzi wa daraja la Kigamboni jijini Dar es Salaam jana. Ukiachana habari picha hiyo, serikali kuwezesha wanaojituma ni kutoka Morogoro. Ukurasa wa 5, Lowassa bado aitesa CCM ni kutoka Arusha. Waandishi wataabika bungeni ni habari katika gazeti hili la Tanzania Daima, sauti ya watu.
Mwananchi lenyewe laandika Magufuli aufyatua mtego wa Makonda, amsimamisha kazi mkurugenzi wa jiji Dar aliyetumbuliwa, ataka uchunguzi, aulizia fidia. Daraja Kigamboni lazinduliwa, laitwa Nyerere. Lakini waziri Kitwanga aikana Lugumi. Ukiachana habari hiyo, ulimwengu kuibeba TP Mazembe kwa Wydad. Ni habari ya michezo lakini imepewa kipaumbele katika ukurasa huu wa mbele. Ukiachana habari hiyo, kura zilizoharibika uchaguzi mkuu 2015 zaitesa NEC. Lakini kuna ajenda gani nyuma ya uamuzi wa waziri Nape? Mchina kuacha za Simba jela miaka 20. Ni gazeti la Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele. Kurasa zake za ndani gazeti hili la Mwananchi ukurasa wa pili na watatu kuna habari inayosema Magufuli aufyatua mtego wa Makonda, lakini ikibainika nimeonewa nitalipwa. Ni habari ambayo imeandikwa katika mfumo wa swali. La ukurasa wa 4 gazeti hili la Mwananchi, waziri Kitwanga aikana Lugumi, bunge la wazuia wanahabari kurekodi sauti picha za television. Ukurasa wa 5, Liyumba kuagwa leo da kuzikwa kesho Morogoro. Ni gazeti la Mwananchi katika baadhi ya kurasa zake za ndani. Lakini ukurasa wa mbele habari kubwa ni kuhusiana na Magufuli au fyatua mtego wa Makonda. Nipashe Mwanga wa Jamii, hii ya Magufuli sasa ni udunguaji. Ni staili yake iliyotumia kumsimamisha mkurugenzi Dar mwenyewe afunguka juu ya hatua iliyochukuliwa dhidi yake. Rais pia amfagilia dau. Ni ukurasa wa mbele. Lakini kizunguzungu cha mkataba wa Lugumi polisi chaendelea bungeni. Ukurasa huu wa mbele ukiachana habari hiyo, CUF yaibuka kupokea cheti cha kushiriki uchaguzi. Uamuzi wa MCC kutoathiri miradi ya umeme. Madini ya bilioni 2.5 yaliyotoroshwa kupigwa mnada. Wauguzi Bagamoyo watumia dripu kunawa kwa kukosa maji. Hili ni gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii katika ukurasa wake wa mbele. Kurasa zake za ndani, ukurasa wa pili, CUF yaibuka kupokea cheti cha shukrani kutoka NEC. Ni mwendelezo wa habari kutoka ukurasa wa kwanza. Lakini huu wa Magufuli sasa ni udunguaji. Ukurasa wa 3, serikali yasema uamuzi wa MCC haujaathiri miradi ya umeme. JK alitembelea Zanzibar mara 20. Ndege za Magufuli kutua nchini mwakani. Lakini ukurasa wa 4, wapewa siku 60 kusalimisha zana za uvuvi haramu Zanzibar. Ni habari kutoka Zanzibar. Ukurasa wa 5, ukawa waponda matangazo bubu ya bunge. Waanza kuikalia bajeti leo. Ni gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii katika ukurasa wake wa mbele ni kuhusiana na habari kubwa hii ya Magufuli sasa ni udunguaji. Lakini baadhi ya kurasa zake za ndani yaliyojiri ni mengi, lakini kwa uchache hayo ndio yalionekana katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Gazeti la The Citizen lililoandikwa kwa lugha ya Kiingereza lenyewe laandika jinsi ela za Lugumi zilivyozua utata. Ukiachana habari hiyo, JPM alibatiza daraja jipya jina la